Wape wengine wafanye hii kazi ya biashara. Wewe huwezi biashara. Kama hujui kuongea, funga duka. Wamekataa kusema amen, samahani. Sijaja kufunga maduka ila nimesema ukweli. Kama hujui kuongea, funga duka lako. Nilikwenda kwa mama mmoja anajiita mtakatifu. Hakuna kitu cha maombi. Maisha yanajazwa na maneno. Hakuna masuala ya maombi hapo. Achana na mambo ya kipepo. Eti nishusha pawa kwenye kibanda cha ndizi. Kibanda cha ndizi kinashushiwa pawa. Kibanda cha ndizi tu, ndizi tu nye. Ya kuangalia na macho na nunua pawa. Jinga wa kiroho. Nikasogea, nitaka kununua ndizi, nikasogea tu nikagusa ndizi moja, nione tu ilivyo. Amefoka mlokole. Hey, unagusa gusa. Hey. Nikanyamaza. Nikasema sasa mimi nilikuwa nagusa nione kama inafaa ili ninunue. Amefoka, kuna kununua. Nikageuza pole pole nikasema walokole hawa bwana. Hey, nikaenda. Unaona amepoteza mteja. Siku hiyo lazima mauzo yawe chini, maana mimi mteja wa kwanza sijanunua. Na inawezekana mimi ni wa kwanza, wa mwisho aliowatukana ni wengi asubuhi mpaka jioni. Watu wengi maisha yao ni magumu kwa sababu hawajui kuongea. Unaona wanavyoniangalia. Sasa mtumishi tunafanyaje? Ubadilike sasa, kuanzia leo Mungu akutakase. Ujue kuongea hata kwenye biashara. Hey, hamjaona hapa hawa makonda ambao wanakuta tu bangi hawa. Kuna namna kukaribisha kwenye gari hata kama hutaki kupanda utaingia tu. Njoo mama, njoo mama. Shikamoo. Njoo, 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 njoo. Kuna kiti. Wakati hata hakuna kiti, humo humo ndani. Kuna kiti, kuna kiti. Njoo, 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 njoo. Kuna kiti kwa kipo tena. Unakuta unashika mlingoti, unasimama hivi. Walokole, kwa jina la Yesu, nashusha power, naweka damu kwenye banana, naweka damu kwenye ndizi, naweka damu, naweka damu chini ya, naweka kwenye kitu damu, naweka damu, napaka Roho Mtakatifu, unapaka mpaka Roho Mtakatifu hapo. Yaani wewe watu wa shida sio hiyo, wewe hujui kuongea. Watu wengine waovyo kweli. Wengine hapo wananena kwa lugha. Rabo, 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 power, rabo, power, ndizi, rabo, power, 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 rabo, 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 power, power. Baba kwanza unapita unashangaa, huyu anafanya nini hapa? Analoga, anafanya nini? Maana hawajui maana ya rabo, bobo, hawajui hivyo vitu. Sasa huyu mtu mwenda wazimu. Wanahama hicho kibanda jumla. Kumbe kesi ni kuongea tu. Ukishaongea na mtu ananyosha maelezo ananunua. Yes.
Amen.
Tumbo la mtu litajazwa kwa matunda ya kinywa chake, kinywa chake, kinywa chake. Unajua kuna wengine wanaolewa na watu wazuri lakini hawajui kuishi. Hapa hamjasema amen pia. Namna ya kuongea hii ndoa ni moto hii. Moto, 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 moto. Kuna wengine wanaolewa, wanaoa vizuri tu lakini hajui kuongea na huyu mama. Shida hii. Maneno. Kuna wengine wamejaliwa kuwa na wazazi wazuri sana, wazazi wazuri kweli, lakini haujui jinsi ya kuishi na mzazi mzuri mpaka ubarikiwe, mpaka uteke zile baraka. Kumbuka Isaka na Esau. Unaelewa haya mambo? Hey, hawajui haya mambo. Unakaa na baba mpaka anakumwagia baraka zote zote zote. Akasema hii sauti kama ya nani? Hebu niguse kidogo. Ni wewe mwenyewe. Anajua namna ya kuongea. Ni mimi. Tayari akabarikiwa. Anaondoka na kila kitu. Esau anakuja baadaye, baba umebaki baraka. Nilishambariki yule. Kwani hakuwa wewe? Tayari kuna mtu kamuweza kwa namna ya kuongea. Amemshinda, amemchukua baraka zote. Unajua wajanielewa. Kama hutaki haya mafundisho nayafundisha hapa, kuanzia leo uende mbinguni, uhame. Hakuna haja ya kuwa ndani. Kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yetu yamo kwenye kinywa. Kazini ni kinywa, biashara kinywa, ndoa kinywa, mahusiano yote yanadumishwa kwa mazungumzo, sio kwa kiroho. Eti namshushia power ya kumteka au ananisikiliza. Hakuna power ya kumteka mtu akusikilize, hiyo power haipo.
Unatakiwa ujue kuongea na mtu. Hey. Wangapi mnashusha power ili mtu akusikilize? Eh? Namkamata kwenye ulimwengu wa roho. Ah, wapo tayari, hiyo nimeshaona. Namning'inisha, namtiisha, namtiisha. Ah! Sasa unauliza, unanyonga mtu kwanza, hii haya maombi ni ya jehanamu. Huwezi kwenda hivi kwa mtu wangu. Sasa mimi unanitiishaje kwa staili hiyo? Wapo mbavu kweli hapo. Yaani mume wangu nikitaka nyamaze hapa ndani asiwe anaongea, namtiisha, nafunga mdomo kwa jina la Yesu, kwa kufuli zilizofunguliwa, nafunga. Najua wapo tayari wakina dada wao wanafanya hivi. Ah, wasidanganye hao. Wanabana midomo ya wanaume hao. Funga mdomo. Asiwe anaongea hapa. Atulie kimya kimya. Wangapi? Mikono juu. Ah, tuache kwanza. Yaani unatumia power kumnyamazisha mtu. Badala ya kuongea mwelewane. Eti power. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Akitoka huko asiongee, anyamaze kimya, japo nimekosea nini. Funga. Unaweka kiti chake hapo, naanza kukizunguka kama mchawi. Na nakizungukia kiti, nakizungukia, nakizungukia kwa damu ya Yesu. Nakiweka sawa kiti, nakisimika. Nakiweka sawa, nakitiisha kiti, na yeye atakayekaa atajua wewe ni Mungu wangu. Haleluya. Watakatifu ndio maombi yao siku hizi. Wameshakuwa wenda wazimu, wamekuwa wachawi, walogi, mazingaumbwe tu, hakuna chochote, hakuna utakatifu, wahuni tu wa imani. Si mlisema niongee yote? Niko kwenye kazi yangu. Nimeshamkosea huyu pastor, lakini leo naenda kanisani nikiwa nimeshamkamata, nimemtiisha, nimemweka sawa, nimalize ibada asiniulize nichoke niende nyumbani. Umemfunga. Eti unafunga pastor asiongee. Watu hawa wajinga. Pastor wao wanawaombea watu hawa. I say. Anakufunga. Anasema naweka pazia kwenye macho yake asije akaniona, naweka hiyo pazia nyeusi, naweka ile. Wewe mganga tena? Hey! Alafu unaenda nyumbani unaimba haleluya, hajaniona, hajasema haleluya, rabobobo. Unanena lugha kwa. Sasa tunafanyaje hiki kizazi cha nyoka? Hiki kizazi cha nyoka tunakisaidiaje? Fikiria kizazi cha nyoka tunakisaidiaje kizazi cha nyoka? Na ukifanya mambo kama hayo wewe ni mchawi. Sawa? Hivyo siku wachawi wanaenda jehanamu na wewe jiandae unaenda jehanamu. Mbona hamjasema amina? Yaani siku wachawi wanatupwa wenye tunguri na mikuki na wewe unaenda. Soma Biblia vizuri, imesema tuwatiishe mapepo, sio wanadamu. Haya, haya, haya. Imesema tuwatishe mapepo, si ndio? Na kuwatoa na kufunga. Haijasema wanadamu. Lakini mmeibadilisha Injili. Yaani watu wa Njombe wana watu wengine wana mambo ya ajabu sana. Wapo wa aina hii. Eh? Siku hiyo unapohudumia unaleta chakula unafurahi, unasema ile haongei, nimemkamata, unaona? Unashtua kidogo uone kama anaongea, haongei. Unaweka unaimba haleluya, unasongeza hapo, sukari, sukari baba hiyo hapa, kila kitu hiko mzee hiki. Yaani unasogeza kwa kufikiria maombi yana power au bado? Maana unasikilizia kama ataongea. Hii inaitwa uchawi. Witchcraft. Umeshindwa kuongea na mtu anatumia maombi. Ili ufanikiwe kwenye biashara lazima ujue kuongea na watu.
Kwenye maisha yako ya kila siku ujue kuongea na watu. Unaweza ukawa una chakula unakufa njaa na watu wamekuzunguka wana chakula, maana haujui kuongea. Na kuomba chakula sio dhambi pia. Mbona hujasema amen? Hey, siku hiyo huna, unaweza kuongea na jirani, naomba niazime mahindi. Sasa haujui kuongea, utalala njaa mpaka ufe. Hey. Hawajaelewa, wanasema mtumishi unatupeleka wapi? Nimesema hivi, hata kama una njaa, kitakacho kusaidia sio mguu, ni kinywa chako. Samahani mtumishi wa Bwana, naona nimepungukiwa hapo nyumbani, naomba 10,000 niendelee na maisha. Umetumia kinywa na utakula na utashiba. Wangapi mko rohoni? Karibu wameinua wadada watatu hapo, wanasema wao ni wa rohoni, wanafunga huko. Hata wanaweza wakaitoa hela kwa mtu kwa nini? Katika ulimwengu wa roho. Wanaweza kuwithdraw hela kwenye akaunti yako kupitia ulimwengu nini? Wa roho. Kwa jina la Yesu naitoa pesa kwenye akaunti yake, naileta, naiweka hapa, naanza kula kuanzia sasa. Yaani wewe na mchawi namba hakuna tofauti. Unaweza tu kuhamisha pesa kwenye akaunti ya Pastor Godfrey kwenye akaunti yako kiroho. Wangapi mmeshajaribu kuhamisha? Muwe tu wa kweli. Ili wajue mimi nina Mungu wa kweli. Nazivuta hizo hela zote, nazileta hapa, nazi withdraw kwa jina la Yesu. Kama ninavyoleta kidole changu, zije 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 zifike hapa. Hallelujah, amen. Umeleta. Alafu kesho unalala njaa unakufa kabisa. Kwa sababu unafanya uchawi na Mungu hawezi kujibu mambo ya kichawi. Wanaume mnasemaje? Ukiwa mgumu kuleta hela nyumbani, anatumia uchawi wa kiroho kuleta hela. Anaivuta mfukoni mwako kupitia maombi. Maana pesa hautoi. Na anajua anakwenda mbinguni lakini ni uchawi. Kwa nini usiongee na mume wako mwambie nimepungukiwa hapa, tunahitaji pesa hapa? Unaanza kutumia maombi kuleta pesa. Si chuma ulete tu kama wengine. Ndio maana siku ile watu wanakwenda mbinguni mtashangaa kuna watu wamebaki. Mpaka mnajiuliza huyu amebaki kwa nini? Huyu kaka mzuri hivi amebaki kwa nini? Huyu dada aliyekuwa mhubishaji mzuri amebaki. Huyu kabaki. Nini mchawi? Uchawi wa nini? Kuna namna wanatumia maombi badala ya kuongea. Na watu wengi ni wa kiroho cha vichaa. Watu wengi wanatumia maombi vibaya. Kuteka, sio kunyonga, kufanya nini, kutiisha, kuzubaisha, sio kufanya nini. Yaani wanatumia maombi kama unajua ni uchawi. Nikwambie tu kweli. Unaweza kuwa unacheka lakini nikwambie huu unaitwa uchawi. Nikikufundisha uchawi wa Yezebel, ana mbinu karibia 4 anazozitumia Yezebel ili kumaliza watu duniani. Na wanajua wanakwenda mbinguni. Sikwambii tu mapema, nikwambie mapema, siku ya unyakuo utabaki. Na katika ulimwengu wa roho kila jambo lina kanuni yake. Amen. Kwa hiyo anasema kwamba na maisha ya mtu kimaadili yatajazwa kwa matunda ya kinywa chake, and the consequence of his words, na kwa matokeo au madhara ya maneno yake. Anasema kwamba he must be satisfied, ataweza kujazwa. Maneno hayo yawe ni mabaya au ni mazuri, lazima yatajaza maisha yake. Kwa hivyo ukiongea maneno mabaya yatajaza maisha yako. Ukiongea maneno mazuri yatajaza maisha yako. Kwa hivyo tunaweza kumjua mtu kwamba ni mtu wa aina gani na huwa anaongea nini kwa matunda yanayozaliwa maishani mwake. Tunaangalia huyo mtu ana shida hii, kwa sababu tunaona matunda yake ni maneno haya. Shangazi yangu mmoja, huku mnaita mama, kule tunaita shangazi upande wa taifa la Kenya. Alikuwa na watoto wawili. Akapata mimba ya tatu kwenye ndoa. Nimekaa naye, nilikuwa nimemaliza form 4 Nairobi, nimekaa tunazungumza. Mimi ni Mungu alianza kunitumia nikiwa mdogo mdogo hivyo. Kwa hiyo tunaongea naye, akaniuliza ushauri kuhusu mambo ya maisha haya, nikawa na ushauri. Lakini akiwa anaongea akanungunika juu ya jambo moja tu. Akasema, wanawake wanapata matatizo sana kwenye masuala ya kubeba watoto na kujifungua.
Yaani hata ningetamani ningekuwa mwanamume. Umenisikia? Umesikia nilichokisema? Huwezi kuamini alikuwa ni mjamzito. Siku hiyo tumezungumza naye, nilikuwa nasafiri kesho yake kwenda kijijini. Nikasafiri nikafika kijijini. Imepita siku 3 napigiwa simu, shangazi yako yuko kwenye hali mbaya ya afya. Ametolewa pale nyumbani, amepelekwa hospitali. Wanasema mtoto amefia tumboni na ameanza kuoza. Kuna mtu hajashtuka vizuri, hajashtuka vizuri. Mtoto amefia wapi? Na ameanza kuoza. Ilinusurika kidogo afe. Na wakati huo nimeenda kijijini, nikawa nimeonyeshwa kinachoendelea. Kuna nyumba ninaona inawaka moto na kuna kitu mle ndani cha kuokoa na siwezi kuokoa. Moto unawaka, najaribu kupanda, ina ghorofa mbili. Naenda, naenda, naenda. Na kweli alipokuwa anaishi Nairobi ilikuwa ni ghorofa mbili. Hivyo hivyo alivyonionyesha Mungu. Nikajaribu kupanda kutaka kuokoa kilichomo, lakini haiwezekani, maana yake huyo mtoto ameshanunukiwa, hawezi kuishi, lazima afe. Maisha yako ni maneno yako. Yaani maisha yako ni maneno yako. Yaani niliambiwa, alafu Mungu akanikumbusha kwamba unakumbuka alichokisema? Nikamwambia mama, nilikuwa kwake, alisema hivi na hivi, ndio chanzo cha mtoto kufa tumboni. Na unajua ilitokea nini? Mpaka hapo baadaye alishatolewa kizazi kikatoka chote, alitolewa kizazi kabisa. Madhara yake ni maneno. Sasa maisha yako yanajazwa na maneno unayoongea. Yawe mabaya au mema, hautakosa kuvuna. Nilipokutana naye nikamwambia, wewe ulikosea tu kitu kidogo. Ulichokiongea wakati tumeongea na wewe kilikumaliza wewe. Uliponung'unika juu ya wanawake kubeba watoto, ilibidi mtoto huyo afe, asingeruhusiwa kuishi. Umemmaliza mwenyewe. Yes. Asilimia 95 ya maisha yetu ni midomo yetu. Maneno tunayoongea usiku na mchana yanatengeneza maisha yetu. Alafu nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho, shetani hana uwezo wa kujua kilicho katika moyo wa mtu huyo. Hawajanielewa, hawajanielewa. Hebu njoo hapa kijana mmoja au mtu yeyote hapa. Kijana wa pastor njoo hapa au mtu yeyote. Njoo, njoo. Wanakuwa wazito. Haya, twende njoo. Sikiliza. Shetani pamoja na kwamba ni roho, hana uwezo wa kuingia ndani ya nafsi ya mtu, alizuiliwa. Soma Biblia vizuri. Na hawezi kujua kilicho ndani ya moyo wa mtu, isipokuwa tu utakapoyazungumza kwenye kinywa, ndipo atakapojua unaelekea wapi na unaenda wapi. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo ndio maana Biblia inasema achunguzaye mioyo na viuno ni Mungu peke yake. Kwa hivyo moyo wa mtu anayeweza kujua kilichomo kabla hakijafanyika ni Mungu peke yake. Ungemshangilia Jehova. Mungu peke yake. Ila mashetani yao yanasubiri tu kwenye mdomo. Tamka tu neno, wanajua ina maana huyu anataka kuwa mhubiri wa kimataifa. Apostle. Wanaenda kwenye vikao. Maana wamesikia umeongea. Ila ilipokuwa ndani hawakujua. Ndio maana nakuonya kwamba hatari ya kuongea vibaya ndio hiyo hapo ilipo. Ikiwa ndani hakuna kinachoendelea. Ukishatamka nitakufa, mapepo wa kifo wanafanya kazi. Nenda ukae chini. Mungu akubariki. Haya, haya. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo huyu mwandishi anasema wazi, yakiwa ni maneno mabaya au mazuri, ndiyo atakayojaza maisha yako, ndio matunda yake. Na hautakwepa, hautakwepa, hautakwepa. Nikiwa nimeokoka baada ya kumaliza form 4, nikiwa kanisani, nilikuwa na kanisa la watu wachache sana. Kwa hiyo kanisa la kwanza la Kipentekoste nimeanza kuhudumu. Nikiwa nikisimama kila ibada ya vijana, walikuwa mabinti watatu, vijana wa kiume wawili. Mmoja anacheza kinanda, mimi naimba, wengine wanapokea. Ndio ibada ya kwanza niliingia ya Kipentekoste.
Mimi nimekuzwa katika makanisa madogo mwanzoni, madogo madogo, sio makubwa, madogo. Porini kama Daudi. Sawa? Nikawa nasimama kila ibada nawaambia, mimi ninavyoelewa na kuamini nitahubiri injili mataifa yote, sio Kenya, mataifa yote. Kila ibada mimi nilikuwa naongea hivyo. Wananiangalia wanasema, wewe utaenda wapi? Wenyewe hapo tuko watu watano vijana. Wewe unaongea mambo hayaeleweki. Nikamwambia mimi nakwambia hivi ninavyozungumza, nitaenda mataifa ya mbali kuihubiri injili ya kweli. Na nikisimama wanajua ndio ushuhuda wangu. Nikisimama wanajua tu mtasikia anavyoongea mwenda wazimu huyo. Lakini kumbe uenda wazimu wangu ni utimamu leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maneno haya nilikuwa nayaumba, na wakati naokoka mwanzoni pia nikamwambia Mungu, sitaki kuhubiri injili iliyochujwa, nataka nihubiri injili ya kweli na unipeleke mpaka misingi ya kweli ilipokamilikia. Hapo nataka nifikie kuihubiri injili. Nikienda ibada namuomba Mungu, nikienda ibada natamka leo nahubiri injili ya namna ile ile, kwa sababu niliyaumba mambo hayo katika kinywa changu.
Amen.
Na nilimwambia Mungu, sitaki injili za bandia hizi. Tumeshaona wahuni wengi kwenye injili. Nataka mimi ukiniita na unanipeleka, nipeleke kuihubiri kweli yote yote. Maneno ya kinywa yanajaza maisha yangu.
Amen.
Nimewaambia hapa juzi, mimi sifi. Ndio hivyo hivyo.
Yes.
Sasa unaniangalia, nimesema sifi.
Amen.
I'm not dying. Wewe kufa nenda. Mimi no.
Amen.
Mbona wanashangaa? Mimi hapana.
Amen.
Sifi.
Yes.
Nikimaliza kazi naitiwa na magari ya moto na mbingu zinashangaa na malaika watakatifu. Twende nyumbani, baba anasema tunaenda sasa. Nimemaliza kazi.
Amen.
Sifi, sifi. Nimeshaumba maisha yangu na siumwi. Sipeleke hospitali kulazwa mimi. Imeisha. Na nitaondoka kwa usalama wa mbinguni.
Amen.
Kuna watu hawajui kucheza na maisha yao. Chezea maisha yako kwenye maneno tu, utaishi vizuri. Cheza tu na maisha yako hivi. Kwenye maneno yako tu, ongea tu vizuri. Na uishi, ongea na utaishi, ongea na utaishi. Ongea tu hivyo hivyo. Na ukiendelea kuiweka katika imani, maneno ni imani. Yakishaanza kuongelewa kwa muda mrefu inakuwa ni imani yako, inakuwa ni mfumo wako. Kuna wakuu wa giza wanataka kuniua siku moja, naenda Tabora. Gari likaacha barabara. Kuna katoto kadogo katoka maporini kakaingia barabarani ghafla. Vup! Na gari limekimbia. Siku hiyo, wakati huo kutoka Nzega kwenda Tabora ilikuwa ni vumbi, ilikuwa kuna lami. Na mnajua magari yakimbia kwenye barabara ya vumbi wanayokimbia. Limekimbia, limeachia kweli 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 kweli. Hilo! Na mimi unajua sipendi kukaa nyuma. Nikiwahi kukata siti na kaa karibu na dereva. Anaendesha na mimi naendesha kiroho. Si mnanielewa kweli? Yaani anaendesha kwa kimwili na mimi naendesha kiroho kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nilikuwa nimekaa hapo naangalia gari linavyokwenda. Mtoto akatokea huko, sijui alikuwa ni mtoto au ni kinyago, sijajua mpaka leo. Akatokea tu, vup, akaingia barabarani. Na gari limefika. Sasa ile dereva akaenda akawa amemfikia, alafu kakasimama barabarani, akajaondoka. Si kwamba kamekatiza, kakasimama katikati. Sasa dereva akaja, gari likaja, funga breki. Gari likainuka miguu yote huku na huku na huku, ikabaki tairi moja imesimama hivi. Alafu likarudishwa chini. Mungu akaniambia, umeona? Nikamwambia, yeye, nimeona. Walitaka wakuue kabla ya kutimiza unabii wako Tanzania, lakini haiwezekani. Jesus. It cannot happen. Haiwezekani kumuua huyu mtu. Hata sasa haiwezekani. Na hakuna kutoa uhai, hakuna kutoa uhai kwangu. Ni kwa sababu kuna mission, kuna kusudi sijalikamilisha. Na mpaka liishe, alafu niende nilikotoka juu kwa Mungu wangu. Samahani, nakufundisha kuumba maisha.
Amen.
Na Mungu alipoumba dunia, aliumba kwa maneno.
Yes.
Hakuumba kwa mkono. Aliyeumba kwa mkono ni mwanadamu.
Amen.
Lakini vitu vyote na ziwepo ng'ombe, ng'ombe zikasimama hapo. Mbona hamjasema amen hapa? Au mlisikia aliumba ng'ombe kwa kutokuweka sikio na nini?
Mimea ikaota, miti ikaota, kila kitu kikaota, bahari itenganishwa na nchi kavu zikatenganishwa. Yaani kile ilikuwa ni neno. Na uelewe huo mfumo ndio alimuumba mwanadamu nao, hawajaelewa. Huo ndio mfumo aliotuumba nao sisi. Kwa maana tunaweza kuumba kama Jehova anavyoweza kuumba. God Almighty, God Almighty. Yes.
Yes. Amen.
Unaweza ukafa tu kwa sababu hujui kuumba maisha yako. Unaweza ukaharibiwa kwa sababu haujui kuumba maisha. Alisema na iwe na ikawa, iwe na ikawa, iwe na ikawa. Kwa mwanadamu tu ndio alibadilisha falsafa akasema ni mtengenezo kwa mikono. Basi. Lakini vitu vyote, kwa maana alikuwa anasema kwamba mambo yote ya maisha yenu mtayatengeneza kwa vinywa vyenu, mtaumba kwa vinywa vyenu, mtayaweka sawa kwa vinywa vyenu, ndoa mtatengeneza kwa vinywa vyenu. Maisha. Watu walisema kwamba mtumishi wa Mungu alivyokuwa na msimamo mkali huyu nabii wa Bwana, akioa kwisha. Walisema akioa, akishapata tu mdada kwisha. Sasa nikuuliza, nimekwisha au nimeongezeka? Pumbavu wa kiroho, jinga kabisa wewe. Samahani, mnijibu, nimekwisha au nimeongezeka?
Unaongezeka. Uko vizuri kweli.
Double, double, double.
Amen.
Mimi niliambia watu, hizo story mpeleke kwa wahuni.
Amen.
Hizo story mpeleke kwa wapagani. Nakwambia hivi, nafunga ndoa, hakuna anayenizuia, mimi ndio naoa. 1, 2. Ninapofunga naongezewa darasa la kufundisha wanandoa. Maana yake power ya kiroho inaongezeka mara mbili. Alafu nitakuwa mhubiri kuliko ilivyokuwa. Na ni kweli hata walionifuatilia mpaka leo wanaogopa wakisema tulifikiri ndio atayeyuka, kumbe ndio anawaka moto huyu mtu. Imekuwaje? Niliumba maneno haya nikasema kuoa haukumuondoi mtu kwa Mungu. Inakuwaje useme eti nimeoa alafu Mungu amenyofoka? Eti Mungu amenyofoka kwa sababu nimeoa? Mbavu wewe. Acha mambo ya kipumbavu. Nilipooa yameenda yakaenda yakaendanga hivyo hivyo. Hapana. Na watu waliongea, watu walikuja mpaka na mafunuo.
Amen.
Wakati naenda kufunga ndoa, watu walishafunuliwa. Ameanguka, ameacha njia, amepotea, ameibwa, sio amefanyweje. Sasa leo nimeibwa na Yesu kuliko maelezo. Ndio niko kwa Yesu kuliko maelezo.
Amen.
Na nikamwambia mke wangu hivyo hivyo, stories za watu ziache. Mafunuo ya watu ya maana sijui nani anaongea nao. Wewe unatakiwa ujue ni mtumishi wa nani? Wa Jehova. Na hii nyumba itakuwa na Mungu kuliko mwanzo wa safari yetu ya maisha. Lazima ujue hivyo. Utajazwa kwa matunda ya kinywa chako. Siku moja mashetani akanizunguka, anataka kunipiga kitandani. Miaka imepita mitatu. Yamezunguka anataka kupigana na mimi. Nikaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema haya nayo hayakwenda shule eti. Nikalala hivi. Yaani wakati nimezunguka ndio nikalala, nikainua mkono juu nikasema, mimi hii sio kazi yangu kupigana na mashetani. Kuna yule aliyeniita atapigana nanyi. Alafu nikalala. Walikimbia wote kwa wakati mmoja. Maneno ya kinywa chako yatajaza maisha yako. Kuna wengine hata mkiomba mnanungunika, hamuombi. Na mnalaani wakati mwingine mnasema mnaomba. Mungu muone huyu mume wangu haeleweki. Mungu nisikilize katika hoja hii. Yaani huyu mume wangu unaona asivyoeleweka. Unamshtaki mtu unaomba. Haya sio maombi. Unajimaliza. Angalia mtoto wangu huyu haeleweki. Bwana, Bwana, unaona asivyoeleweka. Bwana, unashtaki, hauombi. Maneno ya kinywa chako ni mabaya. Hawezi kukusikiliza katika hoja ya mtoto wako. Maana unaomba vibaya. Mungu anataka umwambie, tazama huyu ni mwanangu, nyama ya nyama yangu, ni mifupa yangu hii, ni DNA ya kwangu. Bwana husika naye. Haya ndio maombi. Tena uumbe, huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Unaomba. Sio unaenda kunung'unika kwa Mungu, unanung'unika. Unanung'unika nini?
Walokole.